Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hafla yetu, maulidi yetu yameendelea vizuri, yameanza vizuri na yatamalizika vizuri insha Allah taala. Man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu. Jambo lote likiwa na mwangaza mwanzo wake na mwisho wake pia huwa na mwangaza. Na mwangaza ni hunu mpaka sasa tunaona tuko katika khutba, japo nimeambiwa naweza kuzungumza mpaka asubuhi, lakini inshallah sitozungumza mpaka asubuhi. Nitazungumza kwa muda mchache kabisa. Lakini hafla yote au maudhui yote yalikuwa yakimgia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ni kiumbe ambaye hana mfano wake na hana kama yeye, hana mfano wake, hana kama yeye, wala mtume hafananishwi na kitu chochote. Ndio mmoja akasema, alam ta'lam anna saifa yanqusu qadruhu au yanqusu qadrahu idha qila anna saifa amda min al-asa. Alam tara anna saifa yanqusu qadrahu, yanqusu saifu qadrahu, yani hujui ule upanga hupungua cheo chake. Idha qila, unapoambiwa inna saifa amda min al-asa, ule upanga hupungua cheo chake. Ukisema upanga wakata kushinda fimbo, utakuwa umeudharau ule upanga. Kwa hiyo ukifanisha mtume na kitu kingine utakuwa umemdharau. Ndio mmoja shairi akasema, kalbadri alkafu inasafta zaidatun fihi fala tadhuna kafa litashbihi. Usema kalbadri, mtume ni kama mwezi, walkafu, na hii ni kafu, inasafta zaidatun, inasafta zaidatun, si zaidatan, zaidatun. Ukifanya insafi ya kuzidi, yani ile kafu ya mtume, kusema mtume ni kama mwezi, ni kama jua, basi ni kafu ya kuzidi. Mara nyingine kafu haifanyi kazi, ikifanya kazi huharibu maana. Kama pale unaposema laysa kamithlihi shay'un, ukitafsiri kafu basi utaharibu maana yote. Hakuna kama mfano wake kimantiki, make uko mfano wake. Hakuna kama mfano wake, make uko mfano wake. Kwa mtume naye kafu yake haifanyi kazi, fi fala tadhuna kafa litashbih, yani usidhanie kwa kweli kafu ni tashbih. Ile kafu Waarabu tu penda kufananisha basi, lakini mtume hafananishi na chochote, sababu mtume ndio aslu, mtume ndio mamba, ndio matumbuko. Na katika mafundisho ya mtume ilikuwa akipenda waheshimiwe watu. Mtume alikuwa akipenda kuketi na wake zake vizuri, ilikuwa pendi mtu awataje wake zake vibaya. Wakati mmoja wanawake ama wake za mtume walikwenda kwa Ummu Salama. Ummu Salama ni mke wa mtume. Mtume alikuwa na wake wengi, amekusanya 11, amekufa na 9. Sasa wanawake wake za mtume wakawa kuna vyama viwili, kuna pati mbili. Kuna chama cha Ummu Salama na chama cha Sayyidatina Aisha. Maana kuna upinzani kawaida. Mahali kuna upinzani, hawa ni chama hichi na hawa chama hiki. Hasa wale wanawake wakakusanyika, wake za mtume wakakusanyika kwa Ummu Salama na wakaanza kuzungumza, wakasema kuna tatizo kubwa limepatikana kwa maswahaba. Kwa nini hawa maswahaba wakiwa na zawadi zao, wakiwa na chakula chochote hawapeleki mahali kokote, ila siku ambayo kwamba mtume atakuwa kwa Sayyidatina Aisha ndo atapeleka. Maswahaba kama mtu ana nyama, ana maziwa, ana hichi, ana mkate, ana chakula chote, atapeleka kwa Sayyidatina Aisha. Ile siku ya Aisha ndo zakula huingia tele, siku za wengine hazingii. Kwa nini? Kwa sababu wale maswahaba walikuwa wanajua kwa mtume katika wake zake hakuna anayempenda zaidi kama Aisha. Tumswalie mtume. Hata wakati mmoja mtume aliulizwa, ayun nasi ahabu ilaika, Katika watu wote wampenda nani wewe? Akasema Aisha, nampenda Sayyidatina Aisha. Katika watu wote nampenda Aisha. Akamwambia wa minar rijali, katika wanaume akasema, akaambiwa Abuha, Mtume akamwambia babake Aisha. Katika watu wote wanawake nampenda Aisha na wanaume nampenda nani? Abu Bakar. Hadithi iliyokuwa sahihi ya Ibn Majah. Sasa hawa watu wawili Mtume asema wapenda sana, sisi ndio huwatukana sana, ndio tumpenda Mtume, ndio mwendo wa Mtume uno. Ukipenda matunda penda na mtiwe, penda matunda penda na. Wallahi hawa wanaomtukana Sayyidatuna Aisha, hawa wanaomtukana Sayyidina Abubakar hawampendi Mtume, hawampendi Mtume, hawampendi Mtume. Kwa sababu ukimpenda mtu utampenda na yule ampendaye. Fa inna mahbuba almahbubi mahbubu wa rasulu almahbubi mahbubu fa inna kula ma yafalu almahbubu mahbubu, mpaka mwisho. Hatuko huko, lakini turudi hapa kwa Aisha. Wale wanawake wakasema sasa la kufanya, maana walijaribu mara kwanza wakashindwa, wakamtuma Sayyidatuna Fatima akazungumza na Mtume kwa Mtume afanye uadilifu. Mtume akifanya uadilifu lakini akimpenda Aisha zaidi. Mtume asema mimi nafanya uadilifu lakini katika mapenzi nampenda Aisha zaidi, lakini mengine yote anafanya uadilifu, kula, kulala, nampenda, lakini mapenzi na hii ndio kawaida. Huwezi kuwa utampenda mmoja zaidi. Wewe katika wanafunzi wako kuna mmoja penda zaidi, katika watoto wako kuna mmoja penda zaidi, katika majirani kuna mmoja penda zaidi, katika wake pia kuna mwingine penda zaidi. Wakamwambia nenda akamwambia Umu Salama, akaenda paka kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja bwana, kuna maneno kuna complain, yani kuna malalamishi ya wake, wasema kwa hawa maswahaba wao wakiwa na tunu zao zawadi zao hawakuletei isipokuwa siku ya Sayyidat Aisha. Kwa nini uambie mtu akuletee kokote? Ikiwa kwa Aisha, ikiwa kwa Hafsa, ikiwa kwa Zainab, ikiwa kwa Ramla, ikiwa kwa nani wote, ikiwa kwa Sauda, si lazima kungojee kwa Sayyidat Aisha ndio akuletee. Maana maswahaba wajua kile pendacho Mtume na wao pia kipenda, na kile kipendacho moyo ndio dawa. Mtume hakumwambia kitu, amenyamaza. Umu Salama akamrudia mara pili, ya Rasulullah, hawa walalamika wake, asema si wewe, waambie maswahaba tu, siku yoyote wakiwa na zawadi wapeleke, usigoje pa kwa Aisha. Mtume akanyamaza kimya. Akamwambia tena mara tatu, Mtume akanyamaza kimya. Mtume alimwambia neno kubwa sana, na sisi tuambia haswa hawa mashia, la tuudhuni fi Aisha, la tuudhini fi Aisha. Akamwambia msiniudhini, la tudhini fi Aisha au la tudhinani fi Aisha, kwa zote then msiniudhi mimi kwa Aisha. Hili neno lina uzito sana kuonesha ile mahaba ya Mtume anavyompenda Aisha. Yatajassadu qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi alhubbi, ndio leo akasema a'dhamu ma qila fi alhubbi harfiyan wa fi'liyan la tudhinani fi Aisha. Yani hakuna neno kubwa la mapenzi na mahaba la harufu la maneno na vitendo kama neno hili msiniudhini kwa Aisha. Hakuna mahaba makubwa kama ya Mtume kumpenda Aisha, tena kwamba msiudhini. Je, wewe ushaambia watu msiniudhini kwa mke wangu? Na mahaba yetu ni mahaba ya urongo. Wewe utamdanganya mwanamke na mwanamke atakudanganya wewe. Utamwambia mke wako, mimi nakupenda sana bwana, silali. Hulali alfajiri siku zote ikosa. Sili ungelikufa kama huli. Sioni, mbona ushiki mkono ukapelekwa msikitini? Sisikii, mbona usikia na ukwambia? Kwa hivyo yote ile mahaba yetu ni kudanganyana tu. Lakini alhamdulillah wanawake samani, lakini wao pia ufurahika. Mwanamke kumwambia hivyo na raha. Mwambati galbi, moyo wangu, moyo wako na mwenyewe kumwambia. Tena ruhi, basi ingewasha kufa rona wewe. La tudhinani fi Aisha, msiniudhini mimi kwa Aisha. Mtume akasema, kwa nini akasema hiyo? Akasema fa innahu wallahi ma nazala alayya alwahyu wa ana fi lihafi imratin min kunna ghayraha. Mtume akasema hapa kwa Mwenyezi Mungu haijateremka wahi kwangu mimi, na mimi niko katika leso, shuka, brangeti, panda zote ni hizo hizo, katika leso ya mmoja wenu katika nyinyi isipokuwa kwa Aisha peke yake. Yaani Mtume sema amelala na Sayyidat Aisha na wahi wateremka tena kwa katika leso moja.
Maana Mtume akimpenda Aisha na Aisha akimpenda Mtume, wakilala kitanda kimoja, wakifinika leso moja, wakioga chombo kimoja, wakila pamoja maji, akinwa huyu ampana Aisha anwe. Mtume hapa paka ile nyama pia Mtume akiuma anampa na Aisha nayo uma. Wewe ukipaa unifanye mimi paka, tumwambia hivyo. Mfanye mimi paka bwana, nipa nyamako. Hili ni kuonesha ile mahaba mpaka Mtume aweze kushindana mbio na Sayyidat Aisha, ambaye ndio tushindane mbio. Wewe ushamwambia mke wako tushindane mbio? Tushindane mbio bwana. Wewe tushindane, mwambie nataka kushindana, nataka kushindana mimi nitakuone. Bashindana mbio na Mtume amwacha Aisha amshinda, kisha baadaye Aisha amwambia amekushinda, ashindana tena, Mtume amshinda, amwambia hadhi bitilka. Hii ni yote ni kuonesha ile muasharatu nabii li azwaji, yani ndio mada ya Mtume. Na sisi pia tukitaka kuoa tumwangalie Mtume namna gani alivyokuwa na wake zake na akifanya uadilifu. Kwa hiyo tumejua kwa kuwa hatufai kumuudhi Mtume kwa Aisha, wala tasubul amwat wala tasubu ashab. Mtume anasema usitukane maswahaba zangu, kisha la tasubul amwat. Hii ni ikawa ni amun, hii ikawa ni khas, na ni khas ikaingia katika amu. Akisema la tasubu amwat ni amu, msitukane maiti yote. Je, maswahaba si maiti? Lakini akasema tena la tasubu ashabi, msitukane maswahaba wangu. Hatutaki kuendelea sana, lakini tutakumbuka kisa cha bwana mmoja alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mke mdogo. Ndio kawaida. Nyumba ya kwanza, nyumba na sio tutambia nyumba ya pili, tutambia nyumba ndogo, nyumba. Sasa huyu bwana ana wake wawili, mmoja mke mkubwa na mke mdogo. Wale wake akamwambia tutakupa mtihani we mume. Katika sisi wawili wampenda nani? Wampenda huyu ama wampenda bwana? Akamwambia napenda nyote. Zaidi akamwambia nyote. Zaidi akamwambia la, napenda nyote. Wale wanawake wale wawili akamwambia, hebu tukuulize swala la mwisho. Je, ukatuona sisi wawili twazama katika bahari, mke mkubwa na mke mdogo? Maksi ndio lugha, mke mkubwa na mdogo wake wote tu, hakuna ukubwa wala udogo. Dogo ni kubwa, ni udogo wa nini na ukubwa wa nini? Wote wake tu, mke mkubwa mke mdogo. Ikiwa mkubwa amekuwa mkubwa, ikiwa mdogo tena yule mkubwa aanze kumdharau, useme mama wa watoto. Mbona ujiti baba wa watoto eh? Makufanya mama kazi yake watoto tu eh. Akaambia sasa katika sisi wampenda nani? Akaambia nyuta. Nyuta. Je, sisi wawili ukiwa tunatazama baharini utamuokoa nani? Bwana akawa na swala gumu, akawaangalia akaambia, sikiza bwana, wewe mke mkubwa wajua kuogelea, wajua kuogelea bahari, lakini mke mdogo basi mtamaliza wenyewe. Sasa utajua ataokolewa nani hapa.